Bana, milio imekuwa mingi kweli kweli na imeshaanza kusikika. Watu wanazungumza kana kwamba kuna vitu haviko sawa. Watu wameshanusa harufu ya hatari, wanaona kuna jambo linatengenezwa sio zuri. Jambo gani? Linasikitisha kweli kweli. Basi ungana nasi ili tukujuze vizuri kweli kweli. Niko na nani hapa studio, utakwenda kumsikia na yeye ndio atatuambia ni kwa namna gani wanaona kuna hatari kubwa inakuja hasa kwenye klabu yao ya Yanga. Yanga wanaona kuna vitu haviko sawa na vimetengenezwa makusudi kwa ajili ya kuwakwamisha na kuwadidimiza. Je, ni kweli? Basi ungana nasi tukujuze vitu vizuri. Lakini taarifa hii bwana inapatiwa nguvu kubwa mno na Piga Bet. Piga Bet bwana, kwa sasa wanakupatia kila unachokitaka, wewe tu mwenyewe kuchagua bwana. Kwa sasa kuna kitu kikali kweli kweli, kinaitwa Piga Bet Shinda Ndinga Smartphone kila wiki. Hii haijawahi kutokea popote pale, yani unashinda ndinga na smartphone kila wiki. Sasa njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa chuma kweli kweli, muite Kadege Chauya. Uko vizuri mzee wangu?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Salama kabisa.
Uliniambia umetumwa na wanayanga uje uzungumze kile ambacho kinawakera. Na kubwa zaidi, mnaona kama vile bodi ya ligi wamepanga kuwapokonya ubingwa msimu huu kwa namna ambavyo mambo jinsi yalivyo. Mimi sio mzungumzaji, mzungumzaji ni wewe mwenye ajenda. Nini hasa ambacho nakiona hakiko sawa Kadege Chauya? Ni hii ligi hasa michezo mitatu iliyosalia. Kwa nini mpangio michezo mitatu ya mwisho na Azam, TRA pamoja na JKT, na hizi zimeonekana kuwa ngumu? Kwa nini zimewekwa mwisho alafu karibu karibu? Lengo ni nini? Ili mkitoka hapa labda mkadondoke pale mfanye hivi. Hebu niambie Kadege, nini hasa ambacho mnakiona?
Yaani hii baada ya Yanga kuchukua makombe ya mfululizo. Kuchukua mpaka sasa mara ya tano nafikiri, mara ya nne ya tano.
Yes.
Mfululizo. Kwa hiyo nafikiri hata kuna watu sasa na hata wao inawauma. Huko nyuma wanasema nini? Nyuma ya ukuta. Kuna watu hivi inawauma.
Yes.
Sio Simba tu peke yao.
Okay.
Kwa hiyo kuna mchongo hapa kama au tuseme dili lilitengenezwa kwamba Yanga aweze kupoteza kombe la mwaka huu kwa mara ya tano ya sita. Nafikiri anakwenda kuchukua mara ya sita.
Mara ya tano.
Mara ya tano mfululizo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchongo apoteze ili kombe. Kwa nini mpaka tunasema hivyo? Kwa sababu unakuja kuikuta Yanga sasa hivi nusu finali anakwenda kucheza hizi Mwanza hapo Kishukutu hapo na Azam.
Na Azam FC.
Kwa nini tusianze kucheza ligi kwanza alafu tuje tukacheze nusu finali ya nusu finali ya nani ya CRDB? Lakini watu wakatengeneza sasa sitofahamu. Ili tucheze nusu finali kwanza alafu tukacheze ligi
alafu mnakutana na huyo huyo Azam mechi mbili mfululizo.
Hii moja itokee sitofahamu.
Azam hawezi kuwa mzembe kupoteza mara mbili.
sisi wanachama Mara mbili mfululizo. Yaani inatakiwa uwe na akili sana au uwe mchunguzi sana au umepitia mambo ya mpira ndio unaligundua hili. Kwamba hapa sitofahamu inataka kufanyika hapa. Kuna watu inawauma sana Yanga kuchukua kombe la mfululizo mfululizo mfululizo. Kumbe wanasahau kuto kujua ubora wa Yanga ikoje. Yaani wamesahau kwamba Yanga ikoje. Yanga ni bora zaidi ya bora.
Okay.
Hata kama utawawekea ukuta au hata kama utawawekea sio kitu gani hapo sitofahamu.
Sawa.
Kuwatengenezea mechi ngumu za haraka haraka. Lakini Yanga itaendelea kwenda kupasua hizo mechi ngumu kama katapila au greda linalokwenda kusafisha barabara kuelekea Morogoro. Kuwe kuna mbuyu, kuwe na msufi, kuwe kuna nini, utang'olewa mradi barabara ifike Morogoro. Ndicho kinachoenda kutokea.
Okay.
Lakini kwa mechi kwa kweli, yani bodi ya ligi imetufanyia kitu ambacho sitafahamu hata mimi. Yani inatuuma kweli kweli. Katika swala ambalo inatuuma kutokea mechi mbili mfululizo na Azam. Zote mechi ngumu. Alafu kuna TRA tena watoza ushuru hawa. Yaani mradi tu Yanga hawezi kupoteza katika kitu kimoja, hawezi kupoteza katika kombe moja, hawezi kupoteza.
Mlitaka nini yani kwenye hizi mechi? Labda zingewekwa mbalimbali ama imekuwa sababu zote si timu za ligi Kadege, na zote zinacheza ligi kuu. Ndio umepewa pamoja. Baada ya Azam tutakutana na TRA, tutakwenda kumaliza na JKT kule kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Yaani wewe mtangazaji au Cisco?
Ndio.
Yaani wewe ugundui kama kuna ndivyo sivyo hapa. Wewe ugundui kama kuna ishara hapa kwamba Yanga asiweze kuchukua kombe kwa mara ya tano mfululizo na kuendelea mbele huko. Wewe ugundui hapa. Kwa sababu iliwezekana kucheza na timu ambayo kama Fountain Gate, alafu mnapumzika kidogo mnakwenda kukutana na Azam. Tena pale mbele tena mnakutana tena na mtu mwingine tena mnacheza tena mechi hiyo, mnaenda kukutana tena mbele na Azam. Yaani kwanza kuwe na kidogo kuwe na ulainishi hapa. Lakini two back to back mnakutana na Azam, mnakutana na Azam.
Alafu zote ni mechi za maamuzi. Wewe ugundui kama kuna ujanja fulani unataka kutumika hapo? Yaani kinachosaidia si wanachama wa Yanga au mimi mzee Kadege, kinachosaidia sisi Yanga ni ubora tu wa timu yetu kuwa nzuri, ndipo tutaruka hivi vikwazo vyote vilivyowekewa. Lakini dalili zote sio kupoteza ubingwa. Mimi nakwambieni.
Lakini kama una timu bora Kadege, kwa nini unaogopa ratiba ya ligi, sijui kucheza na Azam mara mbili haikuwa sawa sawa? Kwa kama una timu bora manunguniko, malalamiko yanatokea wapi Kadege? Ama kupangiwa mechi za ligi hizi zilizobakia tatu, yani kuwekewa watu ambao wanakusumbua sana miaka yote, unahisi labda kwa ratiba ilivyokaa unaweza ukapoteza kwa mmoja wapo, hasa mechi kwa sababu ziko karibu karibu, unaweza kukosa ile tuseme kwamba ubora wa kupambana kwenye hali ya juu kwenye mechi zote tatu. Kama timu yako bora unafanya tu rotation, mambo yanakwenda Kadege.
Kwani kulikuwa na muhimu gani kutupangia tubaki tucheze na Azam tu? Alafu mbele nakuja tena tayari kulikuwa na umuhimu gani? Kwani timu zingine hapa zikuwepo? Kwa nini mchezo wa Fountain Gate hakuwekwa hapa katikati? Ili tupate mechi laini twende kwenye mechi ngumu, tupate mechi laini twende kwenye mechi ngumu.
Lakini
Huo nakwambiaje, mimi nakupeni siri ya waandishi wa habari.
Sawa, sawa.
Huo ni mfumo wa kutaka Yanga kwamba ikwame. Yaani Simba hawezi kupata nafuu ya kuchukua ile kombe kwa sababu mpaka sasa hivi mkumbuke kuna pointi mbili tu ambazo ndio tunatamba nazo hapa mjini.
Yes.
Ndio tunawaka nazo kwenda kuchukua ile kombe.
Sawa.
Kwa hizo pointi mbili hizi watu wengi zinawauma. Au Yanga kuchukua kombe mfululizo tubaki tubaki, watu wengi nawauma. Sisi tumeshagundua hilo swala siku nyingi tu.
Yeah, okay.
Yaani lengo lao kwamba Yanga isitangaze ubingwa mwaka huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sawa?
Na kupata Zamu ya Simba.
Iwe zamu ya nani? Ya hao majirani zetu hao. Zamu ya Simba. Lakini sisi tunasema hivi, kwa kikosi hichi tulichokuwa nacho, kwa kina Depo alivyowasha moto, kina yani Yanga yenyewe ilivyokuwa na mipango mizuri ya kwenda kuchukua ubingwa wake. Usije ukashangaa hata Azam akala tatu Mwanza, akala tatu Zanzibar.
Zanzibar.
Alafu na TRA naye tukanywa tu kama naenda kuchukua. Yaani baada ya wao kutudai ushuru sisi tukawadai ushuru wao. Kwa sababu ushuru inatakiwa kila Mtanzania alipe ushuru.
Ndio.
Kwa hiyo hata wao wanatakiwa walipe ushuru.
Okay.
Kwa hiyo hata wao tunaweza tukawamimina vile vile tukaenda kutangaza ubingwa wetu. Kwa sababu kikosi cha Yanga ni bora, kinashindana chenyewe kwa chenyewe.
Sasa nani ambaye unahisi labda yuko nyuma ya hili jambo lenu kwenye kuwapangia ratiba namna hiyo, kutafuta labda sababu ili mpotee? Nani yuko nyuma ya hili jambo unahisi?
Kwa nini hujagundua tu hapo?
Nani?
Si bodi ya ligi na wewe. Kwa jumla TFF hapo.
Okay.
Kwamba wataka Yanga wachukue, wachukue Simba au na timu nyingine yoyote. Hasa Simba. Baada ya kuona miaka minne hamna kitu pale Msimbazi.
Kwa mashabiki wa Simba na Yanga.
Huo ni mfumo.
Lakini timu zote zipo ili ucheze nazo Kadege.
Umeona? Ni kweli. Lakini natakiwaje hata kama natakiwaje?
Timu zote zipo ucheze nazo, ndio.
Huwezi leo ukacheza mechi Azam nusu finali. Ukacheza mechi ya ligi na Azam. Ukaenda kukutana na TRA, ukaenda kukutana na JKT. Hizi timu zote bora katika ligi ya Tanzania.
Okay.
Lengo ni nini hapa? Lengo si kuwafungulia mlango wa nyuma. Na ndio maana sisi tumeshtuka. Lakini kushtuka kwetu sisi tunasema kwa sababu sisi ni watii au tuna nidhamu katika ligi yetu au katika mpira.
Okay.
Tutakwenda kuwafunga hivyo hivyo wataki wasitake. Hata kama kuna watu wanawasaidia nyuma.
Okay.
Hata kuwe kuna kundi la watu hawataki Yanga awe bingwa. Sasa Yanga sio bingwa atakuwa nani wakati Yanga ni bora hapa Tanzania? Kikosi cha Yanga mimi nashindwa kuwaelewa sana. Yaani si nini si wanachotaka. Kikosi cha Yanga nimekwambia hivi ni kikubwa. Kitampapatua wote atakayekuwa mbele.
Okay.
Tena ubaya wa Yanga wanapokwenda kutangaza ubingwa. Tunakwenda kutangaza ubingwa.
Ndio.
Hata utupangie vigezo gani, vikwazo gani, sisi tutaviruka hivyo vikwazo mpaka tunakwenda kutangaza ubingwa. Mimi nikwambieni, Azam anakufa ndani nje.
Azam anakufa Azam anakufa.
ndani nje. Anakufa Mwanza, anakufa Zanzibar.
Azam huyu huyu.
Azam anakufa mechi zote mbili.
Azam hawezi kukubali umfunge mara mbili.
TRA naye vile vile anakatishwa na hamna cha kudai ushuru, ushuru atatoa yeye. JKT naye hakuna cha mpira, waende wakapige kwata. Hawa wote sina wanywa hawa.
Eh?
Nimekwambia Yanga ilivyokuwa tu hapo ilipotokea tu break.
Yes.
Yanga wameweka vikao vingi wa kuzifuatilia hizi mechi zilizobaki. Tulishagundua kwamba kuna vikwazo vimetokea.
Lakini Azam hawezi kukubali umfunge mara mbili Kadege.
Nakwambia jana.
Azam hakubali umfunge mara mbili.
Nasema sio amri yake, kwa ubora wa Yanga aliyokuwa naye.
Azam FC.
Mimi nimeongea mpaka na Depo. Uzuri nashukuru Mungu najua Kifaransa, najua Kiingereza. Nimeongea mpaka na Depo akasema sasa ndio muda wa kumjua Depo ni nani.
Okay.
We bwana we.
Lolindo Delio.
We bwana.
Aurelio.
We bwana, na hapa kuna msukosuko kwamba alikuwa sitofahamu kwamba atoke, wanataka kumtoa kwa mkopo au baki, kwa anataka kuonyesha. Ndio maana nimekwambia hivi, tunakwenda kuwapiga wote waliobaki mbele yetu. Sisi tunatangaza ubingwa, wataki wasitake. Japo Simba alikuwa anaendelea maandalizi wa kuchukua ile kombe. Hachukui Simba ngo, nimekwambia mimi. Na nyinyi mtashuhudia.
Bana, Achukui Simba ng'o, amesema Kadege Master Shibobo Mashine domo jumba la maneno. Na wewe mtazamaji wetu, ni kweli unaona kuna mambo yako sawa kwenye ratiba za Yanga? Hivyo ndivyo ambavyo na mimi nauliza ili niweze kupata majibu. Ni maneno ya Kadege Master, je, na ukweli kiasi gani hasa kwenye ratiba yao dhidi ya Azam? Wanasema kwa nini mara mbili mfululizo? Yaani Azam afuatana Azam, mechi zote hizi za maamuzi, mechi ngumu kwa upande wa Yanga.
Na lengo kwamba tupoteze kombe moja. Yaani lengo Simba apate kombe moja katika makombe mawili.
Okay.
Ndio lengo. Yaani bodi ya ligi imeweka mtego hapo ili Yanga akidharau mechi ya CRDB, Simba aangalie katika mawili haya moja wapo, na hasa kombe la ligi.
Okay.
Tulikose sisi. Na wakati sisi nataka tuwe mabingwa wa Tanzania ili twende kila bingwa kama mabingwa wa Tanzania.
Okay.
Ili tukachukue na kombe la kila bingwa kule barani Afrika. Mwaka unaofuatia 26 27 nafikiri itakuwa hiyo. Ndio mpango wetu sisi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, Signa Mzee Kadege na wazee wazangu wote Tanzania nzima. Lengo tuchukue kombe la ligi kuu, twende tukachukue ligi ya mabingwa. Ndio mpango wa Yanga.
Neno lako sasa kwa wanayanga wenzio kuelekea kwenye hii michezo iliyosalia. Inaonekana michezo tafu migumu, ratiba ndio kama ulivyosema imevamiwa kweli kweli.
Ile mikoa ya jirani kama Tabora, Shinyanga, Mwanza yenyewe, Kagera kule, Songea hapo kote waliko Kasumbawanga huko kote. Wote tujumuike Mwanza kwa pamoja.
Okay.
Ili tuweze kuipa nguvu timu ya Yanga ili iweze kuruka hivi kikwazo hiki cha nusu finali hiki. Alafu Zanzibar watu wa Pemba wapi wapi hapa tunavuka tu hapa. Hapa tunavuka tu, boti za Bakhresa zipo, tutavuka kwa wingi.
Ndio.
Tunakwenda kumpasua na vile vile. Tunakwenda kutangaza makombe yetu na kuchukua makombe yetu. Si hatutaacha kombe hata moja ninachokwambia.
Okay.
Katika swala ambalo linatuuma sisi au litatuvuruga hapa mjini ni kwamba Simba apate hata kombe moja katika makombe mawili. Bwana itatuuma hiyo.
Kweli kweli.
Yaani itatuuma hiyo. Itatuchanganya hiyo. Hatutakubali kwa vyovyote vile. Yanga bingwa mimi ninachokwambia. Yaani kwa vyovyote vile, iwe usiku iwe mchana iwe nini. Tuwekee timu yote mbele. Na nimewambia watu hata kama ingekuwa mbele kuna Real Madrid, kuna Barcelona, kuna Man City, kuna Inter Milan. Yanga alikuwa anapasua hicho kikwazo, tunakwenda kuchukua makombe yetu. Sisi lengo letu kuchukua makombe yetu jamani. Yale makombe sisi tunayatetea. Haiwezi kutoka nje ya hapa.
Okay.
Simba hapati kombe lolote ninachokwambia mimi. Mpaka wachezaji wameshashtuka. Wachezaji wenyewe washashtuka kwamba sasa hapa Simba hakuna makombe. Bora tujisogeze tu, wachezaji kibao watakuja Jangwani hapo nikwambie mimi.
Wewe alikwambia nani Kadege? Au ulisikia wapi Kadege?
Yule basi Sijui Buba nani, sijui nani nani yule nani yule Aula sijui nani wote. Wanapiga simu wanataka kuja hapo Jangwani hapo.
Kuja kufanya nini?
Kuja kufanya nini? Kuja kucheza mpira. Ameshagundua kwamba ligi ya mabingwa iko.
Kwani walipo mpira wachezi?
Mpira wachezi wakati timu haina kombe lolote. Wewe utakaa timu haina kombe? Wewe uende Azam huko si wapi utachukua kombe la nani? Utapata wapi kombe? Makombe yote yanachukua na Yanga. Sasa mbona uje Yanga tu? Na wachezaji nikwambie hivi, hela wachezaji wengi walishapata. Wachezaji wengi sasa wanataka makombe. Ndio maana Faisal mwenyewe anataka kurudi Yanga.
Okay.
Wachezaji kibao wanataka kuja Yanga kwa sababu ya makombe. Hela washapata wachezaji wengi. Wao na miaka 5, 10, 15 wanacheza mpira tu. Si ushakusanya kichwa si furaha. Kwa wachezaji wengi wanataka kuja Yanga kwa sababu ya makombe.
Sawa. Bwana, sisi bado tunaendelea kukupatia taarifa nzuri bora na bomba kweli kweli, lakini bado tunaendelea kukuambia Piga Bet ndio habari ya mjini kwa sasa. Watu wanaendelea kushinda ndinga pamoja na smartphone kila wiki, kila Alhamis draw inachezeshwa na mshindi anapatikana wa kuondoka na smartphone nzuri kweli kweli. Sasa Piga Bet bwana, wamesema hawataki kulala kwenye kombe la dunia. Zile IST mbili zinachomoka, lazima mtu aondoke na IST mpya namba E. Gari hizi ni nzuri, Gari hizi ni nzuri kweli kweli. Sasa mafuta yamepanda, hizi ndio zinatunza mfuko wako usitoboke sana, zinakula mafuta kidogo kweli kweli. Na unazipataje? Hauzinunui kwa fedha. Jisajili bwana, jisajili tu.
Alafu lakini nimekigundua hapo sisi. Kumbe sisi haina haja ya kutembea sio miguu, si kupanda madaladala, si kusukumana sukumana na watu. Watu wameshakuwa maarufu. Watu wakubwa.
Ndio.
Sasa kumbe nipiga beti tu hapo. Ni kuingia tu hapo kujisajili, gari yako, Mafuta lita 2 Mtwara, Morogoro, Mwanza, wapi?
Unajisajili, unacheza, unashinda.
Yaani wewe lita 2 tu. Bwana we. Mimi mwenyewe niko mbioni nikuipata hiyo gari. Na nitaipata.
Hatari. Ushajisajili na piga beti.
Nakwambia mimi najisajili na nitaipata hiyo gari, nacheza.
Na unacheza. Sawa.
Na nitapata muda wote, utaona siku mimi nakuja hapa na gari ambayo inatumia lita 1 mpaka Mtwara. Wale wa kubabasha tutapata mapikipiki tena sisi. Tuje tupate maajali ambayo hayana mpango wote. Wakati gari zipo za bure tu.
Hatari.
Kupanga ni kuchagua.
Watanzania wote tutaenda piga beti.
Hiyo uhakika.
Yaani baba itakuwa ndogo. Wewe anaingilia hapa, anapita hapa.
Kabisa kabisa. Wala hivyo ndivyo ambavyo tunafurahia maisha ya kibabe kweli kweli. Kutokea Piga Bet ambapo tuna mambo mazuri kweli kweli ya kutamba nayo huku una beti tu mpaka goli. Yaani timu ya kwanza kupata goli nani? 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 Morocco anapata goli la kwanza. Kiingia tu goli, unavuta mtonyo wako. Wanapiga beti, watatua kweli kweli hawa. Hii kombe la dunia una mengi ya kujivunia kutokea Piga Bet. Mimi sina la ziada, naitwa Cisco. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Salanga.